Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na kwa kifupi sana tunaye somo linalosema kibali cha kupenya katika anga la kimataifa.
The favor to penetrate through the international realm.
Amen. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna roho ya kibali.
The favor to penetrate through the international realm.
Roho hii ya kibali ni roho ya kukusaidia kupenya na
Amen.
There is a favor international wise
kukufanya uweze kwenda kwenye anga za kimataifa.
to make you to go international wise.
Amina.
Kukubalika na baba yako na mama yako sio shida.
To gain favor from your mother and
Amen.
Kukubalika na ndugu zako uliozaliwa nao na ukoo wako sio shida.
father, to get favor from your siblings is not a problem.
Amen.
Shida ni kutambulika kitaifa na kimataifa.
The issue is to be
Amina.
Kuna watu hawana hicho kibali kabisa.
identified international wise.
Ongeza tena amina ambayo ni nzito zaidi.
Increase amen.
Amina.
Siwezi, nitakuwa na vifungu vingi, ni vile vile ulivyovizoea, lakini ndivyo vitakavyokusaidia
Today I'm not going to have a lot of scriptures. What he used to is not going to help you
Amen.
kubadili historia ya maisha yako.
today to change your history of your life.
Amina.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 5 tusome pale.
The book of Genesis chapter 4.
Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndiyo.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ehe.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Habili akawa na karama au kipaji cha kuchunga kondoo, cha mchungaji.
Abel had a
Amen.
Mungu akupe karama na kipawa chochote ndani ya mwaka huu
gift of a pastor. May God give you a gift inside
Napokea.
kitakachokutambulisha mbele za uso wa Bwana.
this year so that which will introduce you before God.
Amen. Endelea.
na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi.
Naye Kaini hakutoka bure, na yeye alikuwa na kipawa, lakini kipaji chake ni cha kulima.
Cain was not in vain. For him, his
Amen.
Mtaalamu wa ardhi, mtaalamu wa mbegu,
talent was farmer.
Amen.
mtaalamu wa mazao,
He was a
Amina.
naye akawa na kipawa cha mazao, cha kulima.
farmer with plants. So he had a gift of
Amina.
Manake kati ya ile mamlaka aliyopewa Adamu,
plantations.
Amen.
Among the authorities that Adam was given, that go and dig and till and
enendeni mkailime bustani na kuitunza.
Amen.
Sema amen.
look after the Garden of
Amen.
Mtu pekee aliyepewa kipawa kile cha kulima ambacho Adamu aliagizwa na Mungu ni mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Kaini.
Eden. The only person who was given this gift of tilling the land, it was the firstborn called Cain.
Amen.
Akawa mkulima.
He was a farmer.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I can be blessed.
Amen.
Mwingine Habili, yeye alikuwa hana uwezo wa kulima,
Another Abel didn't have the power to dig,
Amina.
lakini kulisha
but he had a power to feed
Amen.
mifugo, kuhakikisha
Amina.
the poultry, to make sure that they produce, they
wanakula, wanazaa, wanaongezeka, wanaleta
Amen.
increase, and they bring milk, they bring
maziwa, wanaleta faida,
Amen.
profit,
wanaleta utajiri.
Amen.
they bring wealth.
Hicho karama alikuwa nayo.
That's what the gift Abel had.
Amina. Mungu hakukuleta bure, kuna kitu unacho ndani yako unakidharau.
God never brought you this world in vain. There's something inside you that you're despising.
Amen.
Na kama dunia hii walikudharau ni kwa sababu hauna kibali.
If the world is despising you because of the
Ndio.
Leo nitakupa kibali hicho kikarama chako kinachoonekana kudharaulika kitachomoka na kikuletee matunda mwaka huu.
favor, today I'm giving you a favor that is being despised. It is going to be seen and going to receive
Pokea. Ruka juu Sema ninapokea.
Tell her so that I receive.
Pokea kwa damu ya Yesu
By the
Kwa damu ya Yesu
Kristo.
blood of Jesus Christ.
Kristo.
Sema amina nzito sana.
Say a very amen.
Amina.
Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Haya, ikafika wakati wa sadaka
It reached a time of offering
Amen.
ambapo Mungu alimwamuru Adamu ya kwamba kila matokeo mtakaokuwa mnayapata
where Adam was ordered by God that whatever you're going to receive
Amen.
mnapotawala bahari na nchi kavu na vyote vilivyomo,
when you rule the sea and the land,
Amina.
mnapolima na kutunza bustani,
when you do the
Amen.
yale matunda mtakayokuwa mnapata sharti mlete malimbuko
farming and look after the garden, the fruits that you'll be getting from the garden,
Amina.
kama sadaka madhabahuni kwangu.
the harvest that you'll be getting in the garden, you have to bring it as a
Amen.
Hawa watu hawaitiki.
sacrifice, as an offering to the altar.
Ndio maana malimbuko kibibilia ni wazaliwa wa kwanza.
That's why the harvest
Na huu ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
biblically means the first shall have an harvest service.
Kabla mwezi huu wa kwanza hujaisha,
Ndio.
Before the month ends, we have to be with an
lazima tuwe na limbuko la kwanza
Amen.
harvest, the first harvest.
kati ya kile Mungu amekusaidia kupata mwaka huu.
Whatever God has helped you to get this
Amen.
Amini mwezi kutoka mwezi wa kwanza,
year, he said this month, since we began the
Amina.
kabla hujapotea mwezi huu,
month, before this month ends,
Amen.
lazima tuwe na sadaka ya malimbuko.
it's a must we have to have an offering of the harvest.
Amina.
Hawaelewi hawa watu. Hebu wasomee Mwanzo 49 na mstari ule wa kwanza pale. Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura 49 na mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata
Ndiyo, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zinazokuja za mwisho, manake hatima yenu itakavyokuwa.
siku za mwisho. Mstari wa pili.
Sema amina na ubarikiwe sana.
How your destiny is going to be.
Amina.
Jacob called his children and called them and then said that he called them so that he can speak to their
Naamuru kila anayekutamkia hatima yako akutamkia hatima yenye baraka.
Amen.
destiny. It is my prayer that whoever sees you speaks a
Nasema kila anayekuona akutabirie kufanikiwa huko mbele unakoelekea.
Amina.
word of blessing in your life.
Yakobo anawatamkia watoto wao yatakayowakuta baadaye, manake hatima yao
Jacob speaks upon his children what is going to happen in their
Amen.
watakavyokuwa baadaye.
destiny, how they are going to be later on.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen so that
Amina.
Na hiyo ndiyo baraka.
you be blessed.
Mwanangu wewe utakuwa tajiri sana, utakuwa
Amen.
And the words you speak upon your child,
msomi sana.
Amina.
Mwanangu wewe utakuwa kiongozi mkubwa sana katika taifa.
that you be a rich, those are the blessing. When you say your child is going to be a lead,
Mwanangu wewe nakubariki. Kuna
Amen.
you say that your child is going to be prosper,
baraka za wazazi. Sema amen.
Amen.
those are the blessing of children.
Sasa wazazi wengi hawataki kusimama kwenye nafasi ya kubariki watoto wao,
So many, many parents, they don't want to stand in their position of
Amen.
lakini wanapoonesha matokeo ambayo sio mazuri ndio wa kwanza kuwakosoa na
blessing their children. When they see bad results, are the first people
Amina.
kuwalaani.
to curse them.
Amen.
Hujawahi kumbariki huyu mtoto, sasa matokeo mazuri atayapata wapi?
Have you ever blessed that child that you're waiting for good results?
Haiwezekani.
Where are you going to get a good result if you've never blessed your child?
Hebu tikisa jirani, muulize, uliwahi kubarikiwa na baba yako na mama yako?
Turn to your neighbor and ask, have you ever been blessed by your father or mother?
Sio kule kusalimiana shikamoo baba au shikamoo mama,
Not just a matter of being a greeting that shikamo
Amen.
marhaba mwanangu, unaendeleaje?
mama, then you respond, maraba, how are you going?
No, lazima kuwe na siku ambayo
Future and going. It is a must there be a
Amen.
mzazi anakubarikia mtoto wake.
day as a parent, you have to bless your child.
Amina.
Na hiyo siku inafanyeje? Lazima uwe na sadaka.
And that day you have to be with an offering.
Amen.
Hawasemi amina hapo.
They're not saying an amen.
Mtu gani wewe mchoyo mpaka kwa baba yako na mama yako?
You're so jealous and selfish unto
Hapo sasa.
Baraka za wazazi zinatokana na kutoa.
your mother and your father.
Amen.
The blessings of our father comes as a result of giving.
Ibrahimu alimbariki Isaka.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Abraham blessed Isaac
Amina.
Na kwa sababu alimtoa kwa Mungu kama sadaka,
because he gave
Amen.
ikawa ndiyo baraka ya Ibrahimu.
him to Lord as a sacrifice, and that was a
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
blessing of Abraham.
Amina.
Isaka naye ilipofika wakati wa kubariki,
And Isaac, when it came time for blessing,
Ndio.
akamwambia watoto wake, kanitengenezee chakula kizuri,
he told his children, make for me a good
Amen.
mimi nije nile nifurahi,
food, so that when I eat, I get happy, and then
Amina.
nirizike, alafu nikubariki mwanangu.
I bless you, my child.
Amen.
Alipoleta kile chakula akamwambia, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba nzuri
When he brought the food, he told him, the smell of my child is like a
Amen.
alilolibariki Bwana.
smell of the field which my father has
Amina.
Hawataki kuitika hawa watu.
blessed, which God has blessed.
Lazima mzazi ale ndipo akubariki.
It is a must a parent has to eat
Amen.
Lazima avae ndipo akubariki.
so that he can bless you. He has to dress so that I
Amina.
Anasema kaniwindie Esau mwanangu,
can bless you. He said, go and hunt my
Amen.
nije nile, roho yangu ifurahi,
Esau, my child, so that I can eat, so my heart can be put at peace
Amen.
nikubariki.
and I bless you.
Amina.
Tikisa jirani, mwambie uliwahi kumnunulia mzazi wako zawadi?
Turn to your neighbor. Have you bought anything for your parents?
Unaishi Dar es Salaam, unaishia kuonga tu makahaba, mama yako mwenyewe kule kijijini hana chakula, hana nini,
You stay in Dar es Salaam, you pray, and your father, they're deep down in the village, they
Amen.
ila huku mjini unawika kama jogoo.
don't have what to eat, they don't have to rest. And you say that you can be blessed. You cannot be blessed.
Jogoo wa shamba ameamua kuwika mjini.
You are just here crawling like a cock in the one in the
Amen.
Utakula jeuri yako.
field. Let me tell you one thing. You eat your fruits.
Nakwambia kitu cha ukweli.
Amen.
And that is the truth.
Kuna watu ambao hawataki kusaidia wazazi wao.
There's some people, they don't want to help their parents.
Amen.
Hamkumbuki mzazi wako.
They don't remember their parents.
Eko tayari kumpa kahaba, ubarikiwe sana, kumpa kahaba fedha yoyote anayotaka,
They are ready to give out to the harlots
Amen.
lakini mama yake mpaka ampange, mama subiria subiria kidogo nini.
anything they want, but their mother, they always say, wait on, hold on, hold on.
Wewe pale mzazi anapohitaji ndio sehemu ya kuchota baraka,
They can give the house, they can give prostitutes, but they cannot give their parents. When the parents need
Amina.
kwa sababu ukimsaidia kuna maneno anayatamka juu yako.
something, when you bless him, when you give him, when you help your parent, there's a
Amen.
Sasa uliwahi kubarikiwa na kahaba?
blessing of a word of blessing that he speaks, and that is a blessing on your life. But for you're busy blessing,
Nani aliwahi kubarikiwa na kahaba? Punga mkono.
who has ever been blessed by a prostitute?
Labda na wao wana baraka.
Maybe they have blessings.
Wanaume,
Men,
mbona mnawika kama jogoo?
as you're crying as cocks.
Wanaume,
Men,
makahaba hawana baraka, wana laana.
harlots don't have any blessing, they have a curse.
Amina.
Wanaume,
Men,
zinaa haina baraka, ina laana.
adultery doesn't have any blessing, it has a curse.
Amina.
Wanaume,
Men,
uzinzi hauna faida, una hasara.
Amina.
adultery doesn't have any profit, it has a loss.
Hakuna mtu aliwahi kupata kahaba akapata faida.
There's no person. There's no other person who has ever got a
Amen.
Unachunwa mpaka ngozi.
prostitute and then he gets a blessing.
Amina.
He just gets a curse. That they really work on you until even your skin turns the color.
Hawaitiki hawa watu, wana kawaida ya kuninunia. Sema amina nzito.
Say very amen.
Amina. Kila roho iliyotegwa kwenye maisha yako mwaka huu inayotaka kubadili hatima yako, badala ya kupata baraka unapata laana.
Every spirit that has been trapped in your life, that wants to change your destiny, instead of getting a blessing, you get a curse.
Ruka juu, sema ipigwe na kufa.
Jump and say, strike and die.
Ipigwe na kufa. Sema Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Yesu nisaidie. Woo! Lazima tuilani roho ya zinaa.
Amen.
It's a must we have to curse the spirit of adultery.
Lazima tuilani roho ya ukahaba.
It's a spirit of
Amina.
Lazima tuilani roho ya uzinzi.
adultery. It's a spirit of prostitute.
Amen.
It's a spirit of prostitute.
Ili tupate kufanya nini?
So that you can prosper.
Kubarikiwa.
Kubarikiwa. Ungekuwa unasema amina, ubarikiwe sana.
I wish you could say amen.
Amina.
Sema amina nzito tena zaidi.
Say a very amen.
Amina.
Kwa hiyo mzazi kahaba akikuitisha vocha, unakopa, unahangaika, unahema juu juu kama mbwa aliye na kiu,
Therefore, if a prostitute says you that I need the airtime, you have to go around, look for it until you get it.
anatoa ulimi nje, ana kiu, anatafuta maji.
Like an antelope.
Ila mama yako unamtuliza
But when your mother
Amen.
tena, unasahau na kusahau.
says so, you put her on hold.
Hapana.
Even sometimes you forget about her.
Ukiona mama yako amekuwa mhitaji au baba yako,
If you see your mother is in need or
Amen.
ujue ni saa yako ya kubarikiwa imekuja.
father, just know that it's your time to be blessed.
Amina.
Tafuta kwa namna yoyote uondoe ile shida yake,
Just
Amen.
na Mungu atakunyeshea ile baraka unayostahili.
look, make sure that you look for the all ways so that your mother can
Amina.
Ungepiga amina ya kutosha, ungenisaidia niendelee mbele kidogo.
have whatever she has to have, because it's your time for blessing.
Sema amen nzito sana.
Say very amen.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ni Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
You got to return it.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
The blessing.
Mama nenda pale.
Naitwa Sara Alfred Makala.
Unaitwa?
Sara Alfred Makala.
Karibu.
Natokea Kimara Korogwe.
Ehe.
Niko na huyu mdogo wangu nimekuja kumsaidia kushuhudia, maana anaogopa, ana hofu. Ijumaa wakati tuko hapa ibadani.
So I've come here to testify on behalf of my.
Ni mdogo wako kabisa?
No, ni msichana ambaye namsaidia, nakaga naye tu nyumbani, sina uko naye wala, lakini namsaidia, ni mdogo wangu.
She helps us
Ehe.
Naishi naye nyumbani.
at home with the
Ijumaa wakati tuko hapa kanisani akanisumbua sana, akaniambia dada, nasikia kuna vilio nyumbani, nahitaji kwenda kupiga simu.
housework.
Nikamwambia nenda kapige. Alipoenda kupiga simu akapokea mdogo wake analia, anasema mamangu amekata kauli, haongei kabisa, nahisi kama amefariki.
That when she called home, the housemaid, when she called home, she's testifying on behalf of the housemaid that when
Akarudi na kabla hajamaliza kumaliza kuongea naye akamwambia pia huwa kuna kwenye familia yao huwa kuna mtesi anawasumbua. Akasema na mtoto wa shangazi amekata moto saa 11:30.
the maid called home, that she heard someone making noise in the background as if someone is dead.
Lakini alipokata moto muda huo zikaanza kumtoka funza. Yaani amekata moto afu funza zikawa zinamtoka.
And that time,
Baada ya kuja hapa adui amekata moto na kutoka funza saa hiyo hiyo.
Muda huo huo saa 11:30 na muda huo akatoka funza.
Unangoja nini wewe usipige makofi mazito kwenye kiti chako?
mouth started moving out of the enemy from the mouth of the enemy, and the enemy is there.
Waliokupangia kukuozesha wewe wataoza wao mchana mchana.
Wanted her to get married, and was
Ndio. Yes.
Ehe.
also to initiate her.
Wakamzika saa 1 usiku. Sasa kumbe ni mkoa wa Iringa.
So they buried the person at 7 p.m.
Kumbe huwa wana kikundi kikubwa cha wachawi. Sasa kuna mama mmoja huwa anamtesa na mama yake na huyu, yani kila akitaka kulima anaongeza mipaka, anaongeza mipaka. Wakati anaoshwa ile maiti inaoshwa naye akanawa mikono. Lakini aliponawa mikono anamaliza akapiga ukunga. Akasema Christina anatuua. Tunamwona baba mmoja amevaa joo jeupe.
Oho! Ungenyanyuka mpige Yesu makofi.
This is because of the prayers of this place. Whenever the housemaid prays and prays with the small
Hapo sasa
Atakufa mtu afi mtu.
sister, people in the village that is in Iringa, they are
Lazima mtu akate moto akiwa anapiga kelele.
Amina baba.
getting died. They are getting dead. They are just passing on. They are being killed.
Kwa hiyo saa hiyo hiyo mwenzao anakufa, mwingine ananawa mikono anaanza kupiga kelele.
Alipomaliza kupiga huyo hapa.
Christina ni nani sasa? Huyu wakati yuko kanisani hapa anasema ndio anatuua.
Anasema
Naamuru wote waliokuloga wafe kwa ajili yako.
As she prays, people are dying.
Wote
I command whoever bewitched you, you also when you make
Toka juu sema wapigwe na kufa.
kufa.
prayers, then be struck and die in the name of Jesus.
Anasema amekuja na mtu mweupe.
Tunamwona mtu amevaa joo jeupe
He says has come with a person who put on a white
Kavaa kabisa.
pamoja na Christina wanatuua.
garment.
Ulipo na mimi niko na Yesu wangu naye yupo.
Where I am, and my Jesus is there.
Amen.
Huyo mama na yeye usiku huo huo akakata moto pamoja.
Even the same day that some man, that some woman who was beating that lady was beating Christine, also she died.
Chapa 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 chapa. Kule nyuma tukule, mbona bado uko chini wewe? Ongeza makofi vigelegele.
Wachawi peke yao ndio wamebaki kwenye viti.
Ndio.
Only the witches, the only one people the
Wanaomjua Mungu wa ngomeni wamesimama na kumshangilia Bwana.
the God of the men is standing and praising God and shout praise.
Hapa ni moto ulao.
Yesu Kristo wa ngomeni akufanyie hivyo na
Amina.
Let him the same
kupitiliza. Kwa maadui
Napokea.
exceedingly what all your enemies.
zako wapigwe wafe wakiwa wanajieleza na kutoboa siri za mambo yote waliyoyafanya.
Let enemies be smart, be smart and be dismissed and disconnect and die because of what they do unto you.
Amina baba.
Na yeye akakata moto.
She also died.
Akakata moto yeye na mjukuu wake. Kwa hiyo kukaa kuna misiba mitatu.
Misiba mitatu.
Misiba mitatu.
Yes, 3 funerals.
Ila huyo
Sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi.
Ay, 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 ay.
Naona majeneza ya maadui zako yamejipanga.
Hapa ni moto lao, hapa ni ushindi mkubwa.
Ehe.
Ongea naye akasema, yani kwa sababu alikaa masaa matatu kama manne hivi hajazinduka. Tukamwambia wakati huko huko ulikuwa unajisikiaje? Akasema nilikutana na wazazi wangu kwa sababu alishafariki miaka mingi, hawana nguo na mimi pia nikawa sina nguo, lakini kuna baba mmoja alikuja amevaa kanzu nyeupe akawa ananivuta ananiambia toka huko niliko, ndio akazinduka na yeye.
Huyu ndiye baba lao wa ngome ya Yesu Kristo kimataifa. Ruka juu, chapa chapa chapa. Hapa ni ushindi jumla jumla.
And another God delivered her after the people, the three people got
Yesu atakufuata na kukuokoa popote, hata kama ni kuzimu.
Lord Jesus will follow you.
Amina Baba.
Lazima utoke. Huu ni mwaka wa viwango. Mungu atafanya mambo makubwa
You must come out. This is a year of miracles.
Amina.
kuliko yale tuyaombayo wala tunayoyawaza.
He's going to do exceeding things that even you
Amen.
Ehe.
thought of.
Alafu mama akabidi amuulize Christina, au umeenda kwa mganga? Kwa sababu watu hapa mtaani wanasema Christina atatumaliza. Tukamwambia hapana, kuna madhabahu ambayo nimempeleka Christina na abudu naye, ndio maana mnaona moto unawaka.
Ehe. Ungempiga Yesu makofi. Vuvuzela liko wapi baba? Miruzieni mbona midogo nyie?
Ehe. Wanamwambia umeenda kwa mganga? Mbona watu wanakulalamikia wewe?
Akamuuliza akamwambia hapana, kuna madhabahu dadangu amenipeleka na sali ngome ya Yesu, na huyo uliyemuona kwenye ndoto ulipokuwa umezimia amekuamsha, ndio yeye kuhani mwenyewe.
Because people die in the family because of the prayers, the people in the relatives, the villagers, they thought maybe she had gone to a traditional healer to bring charm to finish them.
Yes.
But no, she said, I had come to the prayers.
Yesu ni wa ajabu sana.
Amina Baba.
Hebu sema amina tena nyingine nzito.
Say a very amen.
Amina.
Mungu akutokee kwa viwango vya ajabu na washangaze watu.
May God manifest in your life as a
Amina.
Welcome.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
The blessings of the Lord at Ngomeni.
Kwa majina naitwa Witness Bahati Mwakyusa.
Witness Bahati Mwakyusa.
My name's Witness Bahati
Ndio.
Ehe.
Mwakyusa.
Mimi hapa ilikuwa ni siku ya jana Jumamosi. Kuhani uliniita pale nilikuwa nimekaa.
Yesterday on Saturday, man of God called me and asked me few questions.
Ukaniita, ukaniuliza maswali, nikakwambia kwamba mimi ni malkia wa kimataifa.
Ni malkia wa kichawi wa kimataifa.
And I answered that I am the queen.
Ndio. Kwa sababu nilikuwa nimemilikishwa kila kitu hapa Afrika na nchi nyingine tofauti tofauti.
I am an international queen. I serve within the African continent
Ulikuwa umemilikishwa na shetani mwenyewe.
Ndio, na nilikuwa
and outside the
Ehe.
nimeitwa mtoto wa shetani kabisa, mtoto wa Ibilisi.
continent. I was given the authority by the Satan.
Ndio vile ulikuwa umeitwa kwamba we ni mtoto wa ibilisi kabisa mwenyewe.
Ibilisi. Ndio. Ndio.
It's done without me giving out a word.
Na pia nilikuwa kwenye chama cha Freemason. Na nilikuwa ni mkuu vile vile kule, kwa sababu kila mtu ananiheshimu, ananipa heshima yangu.
But also I was inside the Freemasonic Society.
Uko Freemason.
Ndio.
Once I'm in that society, when they
Wakikuona wanakupa heshima yako.
Kwa sababu anajua natoka wapi.
see me, they respect me highly.
Wanafahamu unakotokea
Ndio.
And they know where I'm coming from.
kwamba we ni mtoto wa shetani kabisa.
They know that I'm the child of the devil totally.
Ndio. Na pia nilikuwa nimepewa mamlaka ya kuua watu, kwa sababu kila mwezi lazima niue watu laki.
And I was given out the authority to kill people.
100,000.
Ndio.
Each month I was killing up to 1,000 people.
Unaua kwa njia gani?
Nilikuwa nina alama za nyoka hapa kwenye mkono, kwenye paji langu la uso na kwenye miguu yangu yote miwili na kwenye macho yangu.
I was having marks, snakes mark on the palms of my hand and on my face and on my eyes.
Kwa macho yanabadilika yanakuwa kama ya nyoka, na mwili wangu unabadilika kama nyoka, nakuwa nyoka kabisa.
And my eyes used to change and become like the eyes of a snake.
Unakuwa nyoka kabisa.
Ndo natimiza mambo yote hayo ya kuua watu.
And I changed totally like a snake. To kill a lot of people so that we'll be able to get a lot of blood.
Bahari, anga na nchi kavu kote kumechafuka, maelewano hamna sasa hivi. Kila kitu kimevuruga baada ya kuja wewe muda ule ulipoona bendera ipo nusu mlingoti, ndo pale kila kitu kikavuruga, mambo hayajaeleweka.
But everything was distracted after you appeared. Once you saw that flag was halfway rose and you returned it back to its position high.
Ungenyanyua juu mikono mpige Yesu makofi ya shangwe. Kama unakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa alisema hivyo na yamekuwa.
It's when all of our activities and plans were destroyed.
Sema amina.
Kwa hiyo wakati tulikuwa tunavutana kunyang'anya ile bendera, mnaivuta ianguke chini, mimi nikaivuta kuirudisha juu na kusambaratika.
Amen. So when we were struggling, so when I was struggling to return the nation flag to
Kumbe kwenye hicho kikosi ulikuwepo.
Mimi ndo nilikuwepo, ndo mwenyewe nilikuwa na wewe.
its top, you too, you were around fighting to bring it down.
Bila shaka ninyi ni mara yenu ya kwanza kufika hapa.
Mwakyusa, welcome. You're warmly welcome.
Na ni mzee
Mimi ni mara kwangu ya kwanza.
kuja hapa.
This is my first time to be here.
Ndio.
Kesi hii ya mtoto wako ulikuwa unaijua mzee?
Were you aware of this case of your child.
Kwa kweli toka utoto wake tumehangaika sana.
We have been struggling a lot with our child at
Nilikuwa najaribu kumpiga sana, akataa shule, lakini
Unamchapa tu kama ni
school.
namchapa, lakini
mtoto amekosea na nini.
We are just providing punishments to her for so long.
hawezi kulia, ananitolea macho na mwangalia tu. Kwa hiyo nikaona kama vile ana kiburi, namchapa kwa fimbo.
She's too crooked and stubborn.
Inafika times zingine naamua kumpiga makofi, lakini nikaona kwamba huyu naweza nikamuua kumpiga makofi. Kwa hiyo yakawa ni hivyo toka utoto wake. Anakuwa anaongea naye, anakuwa jasiri sana.
We have been struggling with her since her childhood.
Anakuwa jasiri sana.
Anakuwa jasiri. Sasa nashinda kuelewa kwamba huyu mtoto wa namna gani.
She has been always confident. I've been failing to understand what kind of child is this.
Tumejaribu sana kwenda kwenye maombi. Wepo alikuwepo.
Usitaje watu, usitaje watu.
Sole?
Nasema usitaje makanisa au majina ya watumishi.
Don't mention the names of.
Hapana, makanisa alikuwepo Nigeria Kinondoni. Ndiye alitusaidia sana, akasema lakini mtoto wenu huyu kidogo hayuko sawa, hebu mwangalieni vizuri, mfuatilieni mtoto. Kwa hiyo na mama yake amekwenda sana kwenye maombi sana, lakini ndio hivyo.
We were told to be making a follow-up for this child because she was having a lot of problems.
Siku ya mwisho ndo kama tumefika, amefika hapa, ndo haya yote yanatokea haya.
But once we came here is when we know the source of all these problems.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepata shida sana. Asante sana.
Yes.
Amen. Tired.
Mzee wangu, pole na mambo haya yote, na kuanzia leo maisha yako yanafunguka na kila kitu chako.
My elder man, I'm so sorry for all of this. But from today you are delivered from all these evil
Nashukuru sana. Asante sana mshukuru. Asante sana.
Hemfanya hivi tuku.
spirits.
Mama njoo.
Come please, ma'am.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.